Taarifa yetu mtazamaji ni kwamba idadi ya miili iliyotolewa kutoka kwenye timbo eneo la Kware mtaani Pipeline hapa Nairobi imefikia 9 baada ya sehemu ya mwili mmoja kupatikana hii leo.
Na mtazamaji, haya yanajiri huku polisi wakisema wanachunguza uwezekano wa mauaji haya kusababishwa na makundi ya itikadi, mauaji ya kupangwa au kisa cha uavyaji mimba.
Na Franklin Wallah anaarifu.
Nitaongea nao then as we organize.
Maafisa wa kitengo maalum cha kuchunguza mauaji wakiongozwa na Martin Nyaguto wanazingatia uchunguzi wao kwa mambo matatu: kutegua kitendawili cha miili kupatikana kwenye timbo la Pipeline hapa Nairobi. Uchunguzi wa polisi unataka kubaini uwezekano wa iwapo mauaji yalitokana na itikadi za imani potovu na mauaji ya kupangwa. Pia maafisa wa DCI wanakusanya taarifa muhimu kutoka maeneo hayo ya Eastlands na viunga vyake, kusaka taarifa ya iwapo kuna hospitali yeyote au kundi la watu wanaoendesha shughuli za kuwasaidia wanawake kuavya mimba.
If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities?
Polisi wana kizungumkuti kuelewa ni vipi miili yote iliyotambuliwa kwenye timbo hili ni ya wanawake wa miaka 18 hadi 30. Kufika sasa idadi ya miili iliyotambuliwa eneo hilo ni 9 baada ya sehemu nyingine ya mwanamke kupatikana.
To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kware Police Station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice.
Kulikuwepo pia na hii familia iliyodai kuwa na ndoto iliyowasaidia polisi kutambua miili hapa. Jamaa wa familia hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamehojiwa na polisi. Familia hii ya Josephine Owino Mulongo imeandamana na maafisa wa DCI kufika katika hifadhi ya City kukagua baadhi ya miili iliyoko hapa.
We interviewed her sister, who confirmed to us that Josephine indeed disappeared on 26th of June. At around 9 a.m. while she was at home, she received a call from a male person. And she told her sister, "I'm going to meet my friend." And from her observation, she was not at any level of distress. And she was comfortable with the caller, and she left, only for her to disappear later in the evening within Mukuru slums. So that is an aspect we are also investigating.
Miili yote iliyotambuliwa inahifadhiwa katika hifadhi ya City ikisubiri kufanyiwa uchunguzi wa maiti kesho. Baadhi ya miili ni vipande na itahitajika uchunguzi wa DNA kubaini jamaa zao. Kwa sasa Wakenya wanasubiri ripoti ya uchunguzi kubaini hali iliyopelekea mauaji haya na njama iliyotumiwa na wauaji kutupa miili hapa. Kutambuliwa kwa miili katika mgodi wa Pipeline hapa jijini Nairobi kumeweka bayana pengo kubwa katika shughuli ya ukusanyaji wa taarifa za ujasusi hapa nchini. Hivi sasa serikali inasema itahakikisha uchunguzi wa kina umeendeshwa dhidi ya tukio hilo.
To conclude the investigations within 21 days. Furthermore, we are committed to ensuring transparency throughout the post-mortem examination process by collaborating with relevant stakeholders, including the media and the civil society.
In terms of the success of any investigation, 70% of the success of any investigation is how do we examine the crime scene. So if we don't preserve that crime scene, if we allow members of the public to contaminate the crime scene, then we may not be very far. So please allow us to proceed professionally.
Kunao wasiwasi ya kuwepo kwa miili zaidi katika mgodi huo. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.